Tuna avoid sana mtu uliyetoka kwenye nchi zenye matatizo makubwa kusema wewe mwenyewe unaenda kwenda kujilinda. Tena kujiweka mwenyewe nitaenda kujiisolate. Wako watu wengine anatamka hivyo ili atoke mikononi mwa serikali. Lakini akifika kule anaenda kwenye klabu, anaenda kwenye bar, anaenda kwenye hoteli, alafu akishaona ana dalili, kwa sababu alidanganya huku, anaendelea kudanganya na hatimaye tunachukua hatua huku tumechelewa. Na ndio maana hata miongoni mwa watu tulionao including mtoto wa Mbowe, tunafuatilia wale watu waliokutana naye ili na wao tuangalie hali zao na kuweza kuwacheki hatua ziweze kuchukuliwa stahiki mapema, kwa sababu ugonjwa huu sio wa kuonea aibu, na ukishabainika unatakiwa kusema na network yako. Mnakumbuka hata ndugu yetu dada yetu wa Arusha, ilibidi hata wale waliopanda Air Rwanda tuwatafute kuona wako wapi, kwa sababu kuna procedure pia. Ukikaa na mgonjwa wa corona kuna idadi ya watu lazima wachukuliwe waliokuwa karibu naye ili kuangalia kama wameweza kuwa na virus wa corona. Lakini pia airport imechukua hatua kubwa zaidi ya kupunguza mrundikano wa watu. Ukija hapa kusindikiza unaishia kwenye gari. Acha ile zamani mtu anasindikiza anaingia kila pahala. No, no, no. Hapa wamepunguza, kupunguza wingi wa watu kukaa kwenye eneo moja. Nafikiri umeona hata pale international nani airport yetu Terminal 3 ya kwamba wageni wana mahala pa kuishia, wasindikizaji, alafu abiria wanaruhusiwa. La mwisho katika swali lako, wako waliotoka kwenye nchi ambazo hazina matatizo. Akishapimwa akaonekana yeye hana tatizo, anapewa fursa ya kwenda kujihifadhi mwenyewe self isolation kwa siku 14, baada ya pale anaendelea. Na ndio maana Wizara ya Afya imetoa mpaka namba za simu ya kila mmoja, ana namba za simu, unaweza kupiga at any time unapoona hali inavyokwenda sivyo kutokana na changamoto unayopitia. Hilo mbona ni vyema muhimu ulifahamu. Kwa kuongezea, hapa penyewe asubuhi tuna zaidi ya abiria 200 waliokuwa wanakwenda Komoro. Nchini kwao wamebani, na sisi hatuwezi kukiuka taratibu za hiyo nchi, lazima tuheshimu maamuzi ya serikali yao. Lakini hawa ni wananchi waliokuja Tanzania na kufanya biashara. Kwa wao walilazimisha kwamba lazima twende. Sasa unapelekaje ndege kwenye nchi ambayo imepiga bani? Maana lazima uheshimu. Kwa walipata shida kidogo, oh, hatuna pa kwenda na nini na nini, lakini mwisho wa siku wameelewa ya kwamba wanapaswa kubaki kufuatia masharti waliopewa ya nchi yao. Kwa hata sisi tungewasihi sana abiria wote wanaokuja hapa kwenye mkoa wetu kupitia airport yetu, kupitia bandari yetu, kupitia Ubungo Terminal, wataalamu wetu na maafisa wetu wakitoa maelekezo ni vyema kuyafuata. Hakuna sababu ya kuvutana, kutaka kuonekana wewe una nguvu sana, una ushawishi, unamjua nani. Wakikwambia kwa hali ilivyo hivi, wewe tunaomba uende sehemu fulani, ni kwa usalama wako na kwa watu unaowapenda. Usipofanya hivyo, manake unalazimisha watu watumie nguvu wakati haina faida ya kutumia nguvu. Na ndio maana nimesema hata leo asubuhi, hata kwenye daladala, ili ni vyema watu wakalielewa. Kwenye daladala huna sababu ya kupanda. Kuna watu wanatumia message kwenye Instagram, Mheshimiwa Makonda tusaidie, piga marufuku kwenye daladala watu wasirundikane. Wewe mwenyewe una akili yako. We are talking about life here. Tunaongelea maisha, uhai wako. Sasa unaona gari imeshajaa, unalazimisha tu kuingia mle ndani. Unamkomoa nani? Maana yake wewe ni kama vile unataka kujiua. Ukiona gari limejaa, maelekezo, usibanane. Kwa ni vyema mkatambua ya kwamba gari ikijaa, acha, subiri gari nyingine. Hakuna sababu ya kupambana kutaka kuwahi uonekane wewe ndio na Gari zipo tu. Mungu akikupa uhai, siku ziko nyingi tu, na kama ni kazi utaifanya kikamilifu. Kwa hiyo nimeona ni vyema pia niongezee katika hilo ili watu wote tuweze kuelewana ya kwamba hakuna sababu sana ya kubanana kwenye magari. Lakini pia ukifika airport, ukifika Ubungo, ukifika pale bandarini kwa wale wanaosafiri kutoka Zanzibar, fuata masharti. Sambamba na hilo, kuna watu hawapendi kunawa tu. Yaani ukimwambia kunawa anakereka, anapanda mpaka kisirani. Jamani, kisirani chako hakitakuwa na tija endapo utaenda kaburini kwa corona. Ni vyema ukanawa. Kuna wengine ukiambia kunawa, sema nishanawa kwanza usinisumbue. Najua hata mkifika sehemu, jamani sanitizer hii hapa, ndio mambo gani hayo? Mimi kwanza nimekuwa hivi hivi. Tulikuwa tunakaa kwenye kijiji chetu, kuna mto, maji ya mto tulikuwa tunakunywa na ng'ombe. Nyakati zimebadilika. Maana nini?
Ni kwamba hata zamani hatukuwa na corona. Kwa hiyo lazima ukubali kutokana na mabadiliko ya nyakati na mambo na changamoto zinazokuja, ufate taratibu unazopewa na wataalamu kuhakikisha kwamba unanawa. Lakini usinawe tu afu kaingia unashika kila pahala. Usinawe alafu kila mahali ukikohoa unapangusa. Kuna watu wengine akikohoa anapangusa kwenye nguo yake. Mwingine akikohoa anatafuta sehemu hata kwenye pazia anavuta anapangusa. Mwingine akikohoa ndio hivyo anajitahidi hata kwenye kochi anapangusa. Jamani, ugonjwa huu ni hatari na hakuna tiba bali kinga. Tunaweza kutumia fursa hii kutumia usafi wetu kama sehemu ya kinga. Nimalizie kwa kusema baadaye kama kuna swali mtaniuliza. Mpaka sasa hivi tunamshukuru sana Mungu ya kwamba bado tuko salama na wala hakuna sababu ya kuwa na hofu zaidi ya kufuata masharti. Kuna watu ukiwaambia kuna sababu ya hofu wanaona sasa kwamba hata hakuna sababu ya kunawa. Hofu tunayoongelea sisi ni kwamba usiache kuwaza kufanya kazi ukiwa na hofu ya corona. Fanya kazi ukiwa na consciousness kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako, unajua tunayo changamoto na namna ya kukabiliana nayo ni kufuata maelekezo unayopewa na wizara yetu ya afya. Kwa hiyo niwaombe tu tuendelee kutii, kutekeleza. Ugonjwa huu ni mbaya. Nimewambia leo asubuhi kijana mwenye umri wa miaka 30, mwandishi wa habari na mtangazaji wa vipindi maarufu Zimbabwe, Zolo Makamba, kafariki. Tena kaugua Jumamosi, kapata virus wa corona Jumamosi, leo Jumanne hayupo duniani. Kuna elimu inapita huko ya kwamba bwana, huu ugonjwa ni wa wazee sana, huu ugonjwa vijana hatuupati. Jamani, sikilizeni, swala la umri lisiwe kigezo cha wewe kutokutii maelekezo ya Wizara ya Afya, kwamba eti mimi kwa sababu ni kijana hii corona hainihusu. Hizo zilipendwa. Hata zamani wakasema kwamba vijana hawafi, lakini siku hizi tunaona mpaka watoto wachanga wanafanya nini? Wanakufa. Ni muhimu sana tukazingatia hayo masharti. Sisi kwenye mkoa tunaendelea kuelimisha, lakini tungeomba pia wenye madaladala, wenye mabasi, wenye vyombo vya usafiri na sehemu zote za public, msongamano tujitahidi kupunguza. Pia nimeelekeza kwenye mkoa kuanzia Jumatano ambao ni kesho, baadhi ya maeneo kuna magari yatapita kupiga dawa za kuua virus mbalimbali ikiwemo na bakteria pamoja na mazalia ya mbu. Msihofu mkaweka tension ya kwamba labda ni ugonjwa wenyewe unasambaa. Hapana, serikali yenu tumeamua kwa dhati kutii maelekezo ya Dr. Magufuli ya kupambana na hao wadudu. Mojawapo ni kupulizia dawa kwenye jiji letu lote la Dar es Salaam. Kwa sisi na timu yetu yote ya mkoa tuko full swim kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa safe. Kwa nakuomba na wewe mkazi wa Dar es Salaam uwe sehemu ya mapambano haya kuhakikisha kwamba tunavuka kwa pamoja. Tukishashinda hii vita tutarudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hata wewe unayependa kwenda klabu usiku, nimewaambia ni wakati mzuri pia wa kufungua mziki wewe na mkeo na watoto wako nyumbani, chezeni pale. Sio lazima sana uende, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuwa wameingia kwa njia za panya, alafu wakaingia kwenye klabu wakaleta madhara makubwa, ukasema mimi nilikuwa sienda zaidi ya pale, nimekaa na watu wachache tu. Hapana. Na ndio maana nimesema pia jitahidi kukutana na watu ambao unajua historia zao angalau siku 7 nyuma. Usikutane na mtu ambaye una mwezi mzima hujaona naye. Hata nyinyi wenye wapenzi mnaoita vipolo, si wakati wa kupasha vipolo sasa hivi. Kaa na mpenzi wako mmoja, kama umeoa baba, kaa na mke wako mpaka tuvuke kwenye hiki kipindi kizito cha corona. Baada ya hapo rudi kwenye michepuko yako, sababu unaweza kujikuta unaenda kwenye mchepuko, kumbe mchepuko na wenyewe umeshakuwa contaminated na mchepuko wake mwingine. Kuna watu wana wapenzi wao bana kutoka mataifa tofauti hapa. Juzi hapa nimefika mjini nikaja kugundua neno jipya nilikuwa silijui. Kuna wadada hapa mjini wanaitwa mabalozi. Tafasiri yake sio mabalozi wa nyumba kumi wala mabalozi wa nchi, bali ni mabalozi kwa sababu wanadeti na watu wa nje ya nchi yetu ya wapi? Ya Tanzania. Kwa hiyo wao ni mabalozi, wanatupelekea ujumbe mzuri kwa hizo nchi. Kwa hiyo ningewaomba tubaki na ndoa zetu. Na kipindi hiki taarifa nilizozipata, hata ugomvi nasikia umepungua. Wanandoa wanapendana, hata mambo ya kupigana Yameisha, kwa sababu kila mmoja anamwombea dua mwenzake kutokana na hali tuliyokuwa nayo. Basi tudumishe huo upendo. Wale ambao mnapenda sana kunywa bia kwako, ukikaa pale nyumbani ukaona kunywa, angalau hata familia yako atakujua baba akiwa amekunywa na kuaje, mama akiwa amekunywa na kuaje. Lakini usipende kwenda kuchepuka kwenda kwenye eneo ukaenda kunywa ukaleta hatari kubwa zaidi. Lakini waombe wenye viti wote wa mitaa, wamiliki wote wa baa, klabu, hoteli, loji, sehemu zote za kumbi za starehe, huu ni wakati wa kupambana na maisha, sio kwa maana ya kutafuta pesa, kwa maana ya kutafuta uhai. Tukicheza tutapotea. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tuendelee kumshirikisha Mungu katika mapambano haya, na imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutashinda tena. Na mimi naamini kwenye maandiko matakatifu Mungu anatumia vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Mataifa makubwa yameshatikisika, yaliokuwa yanatamba tunazo silaha za kutosha, tunaweza kumpiga mtu yoyote yule. Waliokuwa wanatamba tuna uchumi imara, hakuna wa kutugusa. Waliokuwa wanatamba tuna madaktari bora zaidi, hakuna mwingine zaidi yetu. Corona imewapigisha magoti na kunyanyua mikono juu kumwomba Mungu aingilie kati. Kama wao wamemtambua Mungu, sisi ni wakina nani tusimpe nafasi Mungu kubwa? Na ndio maana katika namna ya kipekee namshukuru sana Dr. Magufuli ya kuwa rais wa kwanza niliyemsikia ndiko tuko salama zaidi. Na mimi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam nawasihi ya kwamba tuendelee kupiga magoti, aidha huko nyumbani, aidha umeenda kanisani, umeenda msikitini, umeenda popote pale, uko kwenye daladala, muombe Mungu. Muombe Mungu, nakaa kwenye hiki kiti, yule aliyekaa hapa kama ni wadudu ninawaua kwa imani uliyokuwa nayo. Kama ni kwenye hoteli umeenda, ombea kile chumba. Mungu nakitakasa hiki chumba kwa maombi yoyote yale ulionayo, ili kupitia dua na maombi haya na uhakika Mungu atatuvusha salama. Kama kuna swali, karibuni.